Big clap offering.
Tumshangilie Yesu kwa makofi.
Let's give it.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Give it to Jesus. Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Once again, let's appreciate Bishop.
Tumshangilie askofu tena.
Thank you. Thank you, sir.
Asante.
Amen. Amen. And once again, let's appreciate our mama with a big clap.
Tumshangilie pia na mama askofu.
Mama, Asante.
Mama, asante sana.
Asante, mama. Asante, mama. Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Okay, let us pray. Father, we thank you this evening.
Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo.
We have come to learn at your feet
Tuko hapa tujifunze katika miguu yako
that we will grow spiritually.
ili tukue kiroho,
We will understand how to fight,
tuelewe pia namna ya kupambana, namna ya kusimama,
how to stand, how to exercise our dominion
namna ya kutumia mamlaka yetu
that is in Christ Jesus.
ambayo yamo katika Yesu Kristo.
We thank you for the teaching.
Asante kwa ajili ya mafundisho.
We thank you for the grace.
Asante kwa ajili ya neema.
Let this night be a night of an encounter with you that will change our life.
Acha jioni ya leo iwe jioni ya kukutana na wewe itakayobadilisha maisha yetu.
Our prayers will not be in vain, because you are the God who made us and has brought us together unto one people.
Maombi yetu hayatakuwa bure, maana wewe ni Mungu uliyetuumba sisi, umetukusanyika hapa kuwa watu wamoja.
This night, Lord, pass through me and speak to your people.
Jioni ya leo Bwana, nipitie na mimi na useme na watu wako.
I hide myself behind the cross.
Ninajificha mwenyewe nyuma ya msalaba, ninawaleta kwako Yesu aliyefufuka, Yesu aliyeshinda,
I present unto them the resurrection Christ, the victorious Christ, the one who seated at the right hand of the Father, the one who shall come again to take us with you.
aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ambaye atarudi tena kutuchukua na yeye.
Have your way in this service.
Baba, chukua nafasi yako mahali hapa.
Spirit of the living God, in this service, you are not limited.
Roho wa Mungu aliye hai, katika ibada hii hujawekewa mipaka.
Do what anything you can do.
Fanya unaloweza kulifanya.
Give us the blessing.
Tupatie hiyo baraka.
Take the glory in Jesus' name.
Chukua utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let's give Jesus a big clap offering.
Tumshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.
Amen. Please be seated.
Tunaweza tukuketi.
Please be seated. Media, can you a bit increase my volume
Watu wa kwenye mixer pale niongezee sauti tafadhali.
so that I can hear myself a bit more?
Wa kwenye mixer muongezee mtumishi sauti ajisikie vizuri.
Yesterday we stopped at the altar of death.
Jana tuliishia kwenye madhabahu ya mauti.
The altar of death,
Madhabahu ya mauti,
where death is projected to people,
ambako mauti inakuwa imetamkwa kwa watu.
where people die suddenly.
Watu wanakufa ghafla.
The altar that brings sudden death.
Madhabahu ambayo inaleta vifo vya ghafla.
The altar that brings mysterious death.
Madhabahu ambayo inaleta vifo ambavyo havieleweki.
The altar that people die and you wonder, how did this man die?
Mtu anakufa, unashangaa mtu huyu amekufaje?
And oftentimes, this altar, it kills good people.
Na mara nyingi hizi madhabahu huwa zinaua watu wazuri.
There are people who have died that you wish that they never tested that death.
Kuna watu wamekufa mpaka unatamani wasingeonja hicho kifo.
But that altar takes the life of good people.
Hiyo madhabahu huwa inachukua maisha ya watu wazuri,
People who actually are a blessing to others.
watu ambao ni baraka kwa watu wengine.
It takes the life of young people
Inachukua maisha ya watu ambao ni wadogo,
who are gifted and talented.
wenye vipawa na baraka.
And we believe yesterday we dealt with that altar.
Jana tumeshughulikia hiyo madhabahu.
And tonight we want to continue.
Leo nataka tuendelee.
I'm trusting God that we will handle three altars
Naamini kwamba tunakwenda kushughulikia madhabahu tatu.
tonight. Then tomorrow we will handle three altars in the two services.
Kesho pia tutashughulikia madhabahu zingine kwenye ibada zile mbili.
So that by the second service, I will indulge the bishop that we do a corporate anointing service.
Ibada ikifika ibada ya pili, nitamuomba tu askofu tuweze kuwa na ibada ya kupakwa mafuta kwa pamoja.
But it's going to be at the second service, so that we'll do impartation.
Itakuwa kwenye ibada ya pili hiyo ibada. Tutaweza kuwekea watu mikono.
We will join hand to lay hand on people
Tutakuja pamoja tuwawekee watu mikono
and to pray that every prayer we prayed here will come to pass.
kwamba kila maombi tuliyofanya mahali hapa yatimie.
So the second service tomorrow will be more of an Service
Ibada ya pili kesho Itakuwa ni ibada ya kuwekewa mikono sana,
to bring to pass whatever we have learned.
ili ambavyo tumejifunza hapa vipate kutimia.
And the second one is the bishop spoke to me and about some of you who he feels that you should be part of this.
Lakini cha pili, askofu alivyosema na mimi kuhusu baadhi yetu ambao mnatamani kuwa sehemu ya kitu hiki,
And I will say this, I like following divine instructions.
na ninaona hii, napenda kuyafuata maelekezo ya kiroho.
I know as a father, he always wants all his children to partake of a certain blessing.
Najua kama baba anataka watoto wake wote waweze kuchukua katika ile baraka, na alikuwa akiniomba,
And was asking me, is there any way that everyone can partake?
inawezekana kama je kila mtu anaweza kushiriki?
I didn't respond to him, but I will plead with you, try and look for your 120.
Nikamwambia nitaomba na wewe, nitakuomba ujaribu, tafuta tu 120,000.
You can raise the altar any other day.
Unaweza kuinua madhabahu siku nyingine yeyote.
I must not be there for you to raise this altar.
Yes.
I must not be there for you to raise this altar.
Sio lazima mimi niwepo hapa ili uinue hii madhabahu, ila itakuwa vyema kwenye maisha yako utapita katika madhabahu hii ukiachilia sadaka yako,
But let it be good that in your lifetime, you pass through the altar. Lay your sacrifice. Let it be at least once in your lifetime. Let it be at least once in your lifetime.
hata iwe mara moja katika maisha yako.
What we did here yesterday, we will not be able to repeat that thing in your life.
Ambacho tumekifanya hapa jana, hatutakirudia tena kitu kile maishani mwako.
You only did it once.
Unakifanya tu mara moja.
Anytime you are bringing your offering or any other sacrifice you are giving, this altar recognizes you.
Kila mara unapoleta matoleo yako au yoyote ambayo utakuwa unayatoa, hii madhabahu inakutambua.
You know, when the altar did not recognize Cain,
Kama madhabahu ilikuwa haikumtambua Kaini, alileta kweli sadaka zake,
he brought his sacrifice, but it didn't recognize it.
lakini madhabahu haikumtambua nani ameleta.
But the altar recognized Abel.
Madhabahu ilimtambua Abeli.
And when Abel brought his sacrifice, it was easy for heaven to hear it.
Habili akaleta pale sadaka zake. Ilikuwa rahisi mbingu kusikia
People give sacrifices, but not every altar recognizes our sacrifices.
watu wanaotoa sadaka, ila sio kila madhabahu inaitambua sadaka yetu.
So it is good that you try.
Ni vizuri uweze kukua.
Just fight and do it.
Pambana kabisa na ufanye hivyo.
Fight and say, I will try.
Pambana, useme mimi nitajaribu kufanya.
And look for that 120,000 and get an envelope.
Tafuta hiyo 120,000 afu upate bahasha.
Pass through the altar.
Pita hapa katika madhabahu.
Let bishop lay hand on you.
Acha askofu akuwekee mkono, ili unapochukua meza ya Bwana
So you take your communion. It is a covenant you have entered.
ni agano umeingia,
You are breaking the one that was entered
unavunja ambayo ilikuwa imeingiwa, unatengeneza mpya.
and you are doing a new one. So that is my own take.
Hiyo ndiyo nafasi yangu.
If God would have asked me to do something different, I would do it.
Mungu angeniuliza mimi nifanye kitu tofauti, ningefanya tofauti.
Because I am not the one that will answer your prayer.
Mimi sio nitakayejibu maombi yako.
Number two, it is not a fundraising.
Cha pili, sio fundraising tumefanya.
Every altar has certain conditions.
Kila madhabahu ina masharti yake peke yake.
And me, before I do some things, I pray
Kabla ya kufanya kitu lazima niombe, kutafuta uso wa Bwana, kujua akili ya Mungu ni nini.
to seek the face of God, to know what is the mind of God. Because at the end result is what God will do to you, not what I will do to you.
Maana matokeo ya mwisho ni Mungu atakachokifanya kwako, sio nitakachokufanyia wewe.
Just fight.
Wewe pambana tu, mwamini Mungu.
Believe God that before 2-3 days, you will get 120.
Kabla ya siku 2-3 utapata 120,000.
If you even want, even this night, you can make calls and look for your 120.
Hata kutaka jioni ya leo unaweza kupiga simu, tafuta hiyo 120,000 ili kesho katika ibada uweze kushiriki.
That tomorrow in the service, you can partake of it. Hallelujah.
Haleluya.
But if I say, okay, if you can do less than that, that is emotional.
Lakini nikisema kama unaweza kufanya chini ya hapo, hiyo inakuwa nimetumia hisia.
That is me talking now.
Ni mimi na hisia naongea.
And I don't think I should be part of something that God is not part of.
Sidhani natakiwa niwe sehemu ya kitu ambacho Mungu sio sehemu yake.
So please, I'm only pleading that believe God to get your 120.
Tafadhali ninaendelea kukuomba, mwamini Mungu kupata hiyo 120,000.
It will not kill you.
Haitakuua.
It is something you have done that anytime you sit here, as you look at the altar, something will tell you that you are part of this altar, that you have a portion on this altar, and that the fire on this altar can never stop burning in your life.
Ni kitu ambacho utafanya kila wakati unapokaa hapo, ukiangalia hii madhabahu, kitu kitakwambia kwamba wewe ni sehemu ya hii madhabahu, unayo sehemu katika hii madhabahu, na moto wa hii madhabahu hautakomeshwa katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Have I made a bit? Do you understand?
Je, umenielewa?
Okay, let's give Jesus a clap.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Amen.
Thank you, Bishop. Is that okay, sir?
Askofu, asante.
All right, thank you, sir.
Asante sana.
Amen, amen. Okay, the 15 altar that we want to handle tonight
Madhabahu ya 15 ambayo tunaishughulikia jioni ya leo
is the altar of curses.
ni madhabahu ya laana.
The altar of curses.
Madhabahu ya laana.
The altar that brings curses into the life of people.
Madhabahu ambayo inaleta laana katika maisha ya watu.
I want you to understand that no man, no woman can place a curse on you
Nataka uelewe kwamba hakuna mtu, hakuna mwanamke anaweza kuachilia laana juu yako
until they have an altar.
mpaka wawe na madhabahu.
Now, Numbers 23, 27 to 30.
Hesabu 23, 27 hadi 30.
Numbers 23, from verse 27 to 30.
Kitabu cha Hesabu 23, 27 mpaka 30.
And Balak said unto Balaam,
Kisha Balaki akamwambia Balaamu,
"Come, I pray thee, I will bring thee unto another place.
haya njoo sasa, nikupeleke mahali pengine,
Peradventure it will please God that thou may curse me them from there."
labda itamridhia Mungu kwamba unilaani watu hawa.
And Balak brought Balaam unto top of Peor,
Basi Balaki akamchukua Balaamu kwenda naye mpaka pori,
and that looked towards Jeshimon.
mahali paelekeako upande wa nyika.
And Balaam said unto Balak, "Build me here 7 altars, and prepare me here 7 bullocks and 7 rams."
Balaamu akamwambia Balaki, haya nijengee hapa madhabahu 7, kisha uniandalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7.
And Balak did as Balaam had said,
Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema,
and offer a bullock and a ram on every altar.
akasogeza sadaka ya ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu.
Balak has hired me to curse Israel.
Balaki ameniajiri mimi ni laani Israel, ila mpaka mimi niweze kuilaani Israel lazima kuwe na madhabahu.
But for me to curse Israel, there must be an altar. So when the Bible says, a curse causeless shall not stand,
Biblia inaposema kwamba laana haitasimama,
it means that if you have an altar, no one can curse you.
inaonyesha kwamba wewe ukiwa na madhabahu hakuna awezaye kukulaani
Because for a curse to come to pass, someone must stand on an evil altar.
mpaka laana itimie. Lazima mtu asimame katika madhabahu ya uovu
For a blessing to come, for the blessing to be pronounced, someone must stand on an altar.
ili baraka ikujie. Lazima mtu asimame juu ya madhabahu.
You realize that those who have altar, they can bless you, and the blessing come to pass.
Utagundua wale ambao wana madhabahu waweza kukubariki na baraka ile inatimia,
And those who have evil altar, they can curse you, and the curse will come to pass.
na wale ambao wana madhabahu za uovu wanaweza pia kukulaani na laana ile ikatimia.
So in this scripture, Balaam have required that if I will curse the people, I need you to build me an altar.
Kwenye maandiko haya Balaamu aliomba kwamba ili niwalaani hawa watu, nataka unijengee madhabahu.
A curse is an empowerment to bring you into failure.
Laana ni uwezesho kukuleta wewe katika kushindwa.
So Balaam knew if we curse these people, we can bring them to failure.
Kwa hiyo Balaamu alijua akilaani watu hawa tunaweza kuwafanya washindwe.
So in Numbers 22, verse 11, Numbers 22 verse 11,
Kwenye Hesabu 22 mstari wa 11, Hesabu 21:11, Balaamu akamwambia
Balaam said to Balak, to curse these people,
kuwalaani watu hawa.
Numbers 22 verse 11, behold, there is a people come out of Egypt,
Tazama, kuna watu wanaotoka Misri
which covered the face of the earth.
wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda
Come now and curse me them. Peradventure, I will be able to overcome them and drive them out.
nitaweza kupigana nao na kuwafukuza.
When you carry a curse, people To overcome you.
Ukibeba laana, Watu wanaanza kukufukuza.
So he said, curse me these people so that I can be able to overcome them.
Nilaanie watu hawa labda nitaweza kupigana nao.
Now, for you to understand that when a man stands on the altar, when Moses died, one of the first things Joshua did was to raise an altar.
Ili wewe kuelewa mtu anaposimama katika madhabahu, Musa alipokufa, katika mambo ambayo Yeshua alifanya ni kuinua madhabahu.
When they enter into Jericho, the Bible says Joshua built an altar and began to call on the name of God.
Walipoingia Yeriko, Yeshua alijenga madhabahu, akaanza kuliitia jina la Bwana.
But on that altar, Joshua said, curse be any man
Katika ile madhabahu Yeshua akasema, alaaniwe yeyote
that shall build this Jericho.
atakayeijenga hii Yeriko,
He will lay the foundation with his first child and the finishing with his last child.
atakayejenga misingi yake na mtoto wake wa kwanza na kumalizia kwake kwa mtoto wake wa mwisho.
You find that in Joshua chapter 6 verse 2.
Ipo kwenye Yeshua 6 mstari wa 2.
Joshua chapter 6 verse 2.
Yeshua 6:2.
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 So he said,
Inasema,
and Joshua adjourned the people.
na Bwana
And Joshua adjourned the people
na Yeshua akawasafirisha watu katika siku ile.
on that day. What did he say? And the Lord said unto Joshua, see, I have given thee thy hand to Jericho, and thereof, and the mighty man of valor. Next verse.
Mstari wa 3.
Yes. Joshua chapter 6, verse 2.
Yeshua sura ya 6 mstari wa 2.
Yes.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Yeshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Look at the next verse.
Mstari wa 3.
And ye shall compass this city, all ye men of war, and go round about the city.
Nanyi mtazunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja.
So shall you these 6 days.
Fanya hivi siku 6.
So God told Joshua, I am about to give you the land called Jericho.
Mungu alimwambia Yeshua, nataka nikupatie nchi inaitwa Yeriko.
Once you take over Jericho, there are things you must do in Jericho.
Ili kushinda Yeriko, yako mambo ya kufanya Yeriko.
As soon as you take over Jericho, you must be able to raise altars.
Utakapoishinda Yeriko, lazima uweze kuinua madhabahu.
So look at Joshua chapter 8 verse 30.
Angalia
Joshua chapter 8 verse 30.
Yeshua 8:30
Verse 30 and 31.
na 31.
Joshua 8, 30 and 31.
Yeshua 8 30 na 31.
Then Joshua built an altar
Ndipo Yeshua alijenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israel katika mlima Ebali.
unto the Lord God of Israel in Mount Ebal. Verse 31.
31.
Verse 31.
31.
And as Moses the servant of the Lord commanded the children of Israel,
Kama Musa mtumishi wa Bwana alivyowaamuru wana wa Israel, alijenga madhabahu kama Musa bosi wake, baba yake wa kiroho, alivyomwamuru,
he built the altar as Moses, his boss, his spiritual father, has commanded. And it is written in the book of the laws of Moses,
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati cha Musa, madhabahu ya mawe
an altar of whole stone, over which no man have lifted up any iron.
yasiyochongwa,
And they offer burnt offering unto the Lord, sacrifice peace offering.
na wakatoa juu yake sadaka za kuteketezwa kwa Bwana na kuchinja sadaka za amani.
So Joshua built this altar.
Yeshua alijenga hii madhabahu.
And because he built the altar, he has the power to pronounce blessings and curses.
Kwa sababu alijenga madhabahu, alikuwa na nguvu ya kutamka baraka na laana.
Once you have an altar, you can pronounce blessings, you can pronounce curses on anybody.
Unapokuwa na madhabahu, unaweza kutamka baraka, waweza kutamka laana kwa mtu yeyote.
So when Joshua built, what he did was to begin pronouncing curses.
Yeshua alipojenga, alichofanya ni kuanza kutamka laana,
Began to pronounce curses.
kutamka laana.
Now let's look at 1 Kings chapter 16 verse 34.
Tuangalie Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 16:34.
Aha. And He did. Where are we reading?
Wafalme wa Kwanza 16:34.
16:34. 16. And in his days did Hiel the Bethelite
Katika siku zile Hieli Mbetheli
build Jericho.
akajenga Yeriko,
He laid the foundation thereof in Abiram his son, firstborn, and set up the gate thereof in his youngest son Segub, according to the word of the Lord,
akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana
which he spake by Joshua the son of Nun.
alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
So look at Joshua chapter 6.
Angalia Yoshua 6.
Joshua chapter 6.
Angalia Yoshua 6.
Joshua chapter 6.
Yoshua 6.
Put verse 26.
Nipatie mstari wa 26.
Joshua 6:26.
Yoshua 6:26.
Joshua 6:26.
Yoshua 6:26.
And Joshua adjourned them at that time,
Naye Yoshua akawaapisha kiapo siku ile,
say, cursed be the man that before the Lord that rise up to build this city Jericho.
akasema na akasema alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji wa Yeriko.
In other words, Jericho represents an altar.
Katika maneno yake, Yeriko iliwakilisha madhabahu.
Jericho represents an altar.
Yeriko iliwakilisha madhabahu.
As we will pray tonight, anyone that will rise in your family
Tunapovunja jioni ya leo, yeyote ambaye tutakayeinua katika familia yako,
to build an evil altar,
atakayejenga madhabahu ya uovu, Mungu hatamuacha salama.
God will not spare them. God will not spare them.
Mungu hatamuacha salama.
Anyone that will build evil altar
Atakayejenga madhabahu ya uovu
to trouble you and your family, may the Lord scatter their altar
akusumbue wewe na familia yako, acha Bwana atawanyishe ya madhabahu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. So the altar of curses has the ability to bring curses into the life of God's people.
Madhabahu ya laana inao uwezo kuleta laana katika maisha ya watu wa Mungu.
And one day a man asked me,
Siku moja mtu akaniuliza swali.
somebody asked me a question.
Mtu akaniuliza swali.
He said, if you are in Christ Jesus, you are a new creature.
Akasema kama uko ndani ya Yesu Kristo, wewe ni kiumbe kipya.
All things have passed away.
Yote ya kale yamepita.
That no man can curse you.
Hakuna kukulaani wewe.
That Christ have removed the curses from us.
Kwamba Kristo ametoa laana zote kwetu.
So we are not under any curse.
Hatuko chini ya laana tena.
I said, that is a good.
Nikamwambia ni nzuri hiyo.
You are teaching that to motivate the people.
Unafundisha watu ili kuwahamasisha.
But I said, this is my argument.
Nikamwambia mimi hii ndio hoja yangu.
In Genesis chapter 3, when God was cursing the woman,
Mwanzo 3, Mungu alivyokuwa anamlaani mwanamke, alisema,
he said, woman, you are cursed.
mwanamke umelaaniwa.
Anytime you will give birth to children,
Kila wakati ukiwa unazaa watoto, cha kwanza
number one, you will give birth in pain.
utazaa kwa uchungu.
It is a curse from God.
Hiyo ni laana kutoka kwa Mungu.
Number two, he said, woman, your desire will be unto your husband, and your husband will rule over you.
Cha pili, anasema mwanamke, tamanio lako litakuwa kwa mume wako, na mume wako atakutawala.
That is a curse that God pronounced on the woman.
Hiyo ilikuwa ni laana ambayo Mungu aliitamka juu ya mwanamke.
Then to the man, he said, from today, curse is the ground.
Na kwa mwanaume alisema kuanzia leo ardhi imelaaniwa,
You will till it. You will suffer before you eat.
utateseka kabla ya kula.
Now, if Christ have redeemed us from these curses, how come when a woman becomes pregnant and goes to deliver, she go through pain?
Kama Kristo ametukomboa kutoka kwenye hizi laana, iyawezekanaje mwanamke akishika mimba akienda kujifungua anapitia tena uchungu?
Bishop, you see a woman crying in the hospital
Askofu, unamwona mwanamke analia hospitali maana anataka kuzaa.
because she wants to give birth. I was there when my wife went out there.
Nilikuwa pale mke wangu alivyoingia leba, nilikuwa nataka kulia.
I feel like crying. In fact, I ran outside.
Kwanza nilikimbia nikatoka kule kwenye ile hospitali.
And I was asking the man, is that curse not working?
Nikamuuliza yule mwanaume, je, hiyo laana haifanyi kazi mpaka leo?
He said, man shall till the ground.
Na kweli mwanaume anakwenda atakula chakula kwa jasho lake.
With sweat he will eat. If Christ have taken away that, why are we working?
Kama Kristo ameondoa hiyo laana, kwa nini tunafanya kazi hivyo?
All the men, you wake up in the morning, you hustle before you get money to take care of your family.
Wanaume wote, unaamka asubuhi, unapambana kabla ya kupata hiyo hela, unaangalia familia yako.
Why is that still happening?
Kwa nini iko hivyo?
If Christ have taken everything.
Kama kweli Kristo amechukua laana zote.
Number three, why is it that they said, wives, submit unto your own husband as unto the Lord.
Cha tatu, kwa nini kwamba alisema Wake lazima wawatii kwa waume zenu wenyewe kama kwa Bwana.
In the Garden of Eden, God made them equal.
Kwenye bustani ya Eden, Mungu aliwafanya wakiwa sawa.
But when he caused the woman, he brought the woman under the man.
Ile alivyomlaani mwanamke, akamleta mwanamke chini ya laana, chini ya mwanaume.
So how come up till now, women are still under men?
Inawezekanaje sasa mpaka leo wanawake wako chini ya wanaume zao?
If Christ have removed all the curses, the curse that Christ removed is the curse of the law.
Kama kweli Kristo amechukua laana zote. Laana ambayo Kristo ameichukua ni laana ya sheria.
What is the curse of the law?
Laana ya sheria ni nini?
And the Bible says, where sin abound,
Biblia inasema pale ambako dhambi ipo, sheria pia imewekwa.
the law abound. He said the sin had power when the law came.
Anasema dhambi ilikuwa na nguvu pale ambako sheria ilivyokuja.
So Jesus said, what is giving sin power is the law.
Yesu akasema kinachoipatia hii dhambi nguvu ni hii sheria, maana sheria inafunua dhambi.
Because the law reveals sin. So he said, now I remove the law that makes sin powerful.
Akasema sasa nimeondoa hii sheria inayofanya dhambi iwe na nguvu.
That is what he has removed.
Hiyo ndio alichokiondoa Yesu.
So we are still battling
Bado tunapambana na baadhi ya vitu.
with some of the things. Hallelujah.
Haleluya.
So there are altar of curses.
Kuna madhabahu za laana.
So what are the signs
Je, ishara ni zipi
that you are under this altar?
kama uko chini ya hizi madhabahu?
Number one, when there is an altar of curses in your family,
Cha kwanza, pakiwa na madhabahu ya laana kwenye familia yako, cha kwanza ambacho lazima ukione, kuna kuinuka juu, alafu kuna kushuka katika familia.
the first thing you experience, there is a rise and a fall in the family. People rise, but they fall.
Watu kweli wanainuka, alafu wanaanguka.
People rise, but they fall.
Watu wanainuka, lakini wataanguka.
Nobody rises and stay there.
Hakuna anayeinuka anabaki kule juu.
Somehow, they fall.
Namna moja au nyingine lazima aanguke, kama vile hawajawahi kuinuka.
As though they have never risen. When there is that altar of curses, no matter how you rise, your fall become great.
Pakiwa na hiyo madhabahu ya laana, haijalishi unainuka kiasi gani, anguko lako litakuwa kubwa.
Look at how Saul rises.
Angalia Sauli alivyoinuka.
Saul rise in the Bible.
Aliinuka katika Biblia.
He was the first king of Israel.
Alikuwa mfalme wa kwanza Israel.
At least the first king of Israel.
Mfalme wa kwanza basi wa Israel.
There should be a city
Palitakiwa kuwa na mji uitwe mji wa Sauli.
called the city of Saul. But there's no city in Israel named after Saul.
Hakuna mji kule Israel wenye jina la Sauli.
Because when Saul rised, the altar of curses brought Saul down.
Sauli alipoinuka, madhabahu ya laana ilimshusha Sauli.
In one day, Saul died, his two children died, and his only grandchild that was running away fell down and became crippled.
Katika siku moja Sauli alikufa, wanawake wawili walikufa, na mjukuu wake alikuwa anakimbizwa, alidondoka chini na akawa kilema.
The boy called Mephibosheth.
Aliitwa Mephibosheth.
And they took Mephibosheth and brought him into the place called Lo-debar in the house of Machir.
Na Mephibosheth wakamchukua akapelekwa Lodiba kwenye nyumba ya Maki.
He was a beggar.
Alikuwa ombaomba,
That is a boy born into a royal family.
amezaliwa kwenye familia ya kifalme.
They rise, but they fall.
Ndio wanainuka, lazima wanaanguka, na wakianguka wanapambana kuinuka tena.
And when they fall, they struggle to rise again. When there is an altar of curses and upon somebody in that family falls, it's always difficult to rise.
Pakiwa na madhabahu ya laana, yule mtu akianguka huwa ni ngumu kuinuka tena.
I've seen that in my years in ministry.
Nimeona hiyo kwenye miaka yangu ya huduma.
You see this person used to drive good cars, used to have money.
Unamuona huyu mtu alikuwa na magari mazuri, alikuwa na pesa, ghafla tu vyote vinapotea.
Suddenly, everything falls apart. And you keep telling people, I will rise again.
Atawaambia watu nitainuka tena.
And you realize he keeps saying it, but he end up never rising.
Unagundua anaisema tu, lakini hawai kuinuka.
Because that altar of curses that brought you down will not allow you to rise.
Ile madhabahu ya laana iliyokushusha chini haitakuruhusu uinuke tena.
So he fight you to keep you down.
Kwa hiyo anakutaabisha akuweke chini.
But tonight, any altar of curses that bring people down in your family, that brought you down, you will rise again.
Lakini jioni ya leo madhabahu ya laana inawaangusha watu chini kwenye familia yako iliyokushusha wewe chini, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, familia yako itainuka tena.
You will rise again. You will rise again. You will rise again. Your family will rise again. They rise, they fall.
Wanainuka, wanaanguka.
That's why David was asking a question.
Ndio maana Daudi akauliza swali, inakuwaje wakuu wanaanguka?
How are the mighty falling? They are mighty, but they fall.
Ni wakuu sasa wanaanguka.
And most of the time when they fall, they can't rise.
Mungu akasema na wakianguka Hawawezi kuinuka tena.
They fall, they never rise.
Wanaanguka, hawainuki tena.
But when they start, powerful, very well, everything is working.
Lakini wakianza, wana nguvu, wako vyema, vyote vinafanya kazi.
When you see things working and you are having everything, watch your altar.
Ukiona mambo yanafanya kazi na una kila kitu, angalia madhabahu yako.
If you don't have one, watch it.
Kama hauna madhabahu, iangalie.
It brings rising and falling.
Inaleta kuinuka na watu pia wanaanguka.
Number two, it brings bad luck.
Lakini cha pili, inaleta bahati mbaya.
Ill luck.
Yaani bahati mbaya.
When there is an altar of curses, anything you do
Pakiwa na madhabahu ya laana, chochote ufanyacho kinaharibika.
spoils. There are people, Bishop, if you give them this bottle water, it will spoil.
Kuna watu, askofu, ukiwapa hii chupa ya maji itaharibika. Ni chupa itaharibika.
You just say, take my car and put it there.
Unasema chukua basi gari yangu nipakie pale, au ioshe basi.
Or just wash the car. When you go there, something must spoil.
Ukienda pale kuna kitu kimeharibiwa kwenye gari.
Everything they do always spoils.
Kila kitu wafanyacho lazima wakiharibu.
Because why?
Kwa nini?
There is a bad luck that followed them from the altar of curses.
Iko bahati mbaya ambayo inaofuata, inataka katika madhabahu ya laana.
It's so bad. This ill luck is so strong.
Ina nguvu sana hii bahati mbaya.
They go to a place.
Unafika mahali
They are sharing things.
watu wanagawiwa vitu, ikifika zamu yako wanasema ah, vimeisha.
When they get to their turn, they say it is finished. A man was experiencing this.
Mwanaume alikuwa anapitia kitu hiki, akienda kwenye harusi amekaa kabisa mbele.
So when he goes to a wedding, he was seated in the front. He sat down.
Alikaa, wakawa wanawapa chakula, wanagawa chakula, mabinti wakawa wanaingia kwa hivi, wengine wanachukua chakula, wanatoka nyuma wanachukua chakula.
They are sharing food. They share. Some guests were coming this way. They come in, they share. They were coming from the back. When he got to his place, they said, they have not given him food.
Ilipofika zamu yake wakasema hujapewa chakula?
Oh, sorry, sir.
Akasema pole, hebu tuangalie.
Let's check. They went and came, oh, sir, we are sorry.
Wakasema samahani, chakula kimeisha, samahani sana, labda subiria keki ikatwe.
There is no food. We just apologize. Maybe you wait for the cake. The man left.
Yule mwanaume akaondoka.
The next wedding, he said, I will not sit in the front.
Harusi iliyofuata akasema sikai mbele.
Since they are always starting at the back.
Unajua wanaanza kugawa chakula kule nyuma, basi leo mimi nitakaa nyuma.
So he sat at the back. And that day, they said, it's like every time they are sharing food, the people in the front, they don't normally get.
Hiyo siku wakasema kila wakati wakiwa wanagawa chakula, watu wa mbele uwaga hawapati.
So let's start from the front.
Leo tuanze na watu wa mbele.
They were sharing.
Wakaanza kugawa chakula, walivyomkaribia yule mwanaume kikaisha chakula.
As soon as they were getting to the back, food finished. He went for the another wedding.
Akaenda kwenye harusi nyingine, akasema hii leo lazima nile vizuri.
He said, to this one, I must eat good food. So he sat at the middle.
Akakaa katikati pale hivi.
And that day, the lady serving, some started in the front, some started at the back.
Hiyo siku yule anagawa chakula, mmoja akaanzia mbele, mwingine akaanzia nyuma, wakawa wanakutana hivi.
They were coming. When they got to him, he finished.
Walivyomfikia kikaisha.
Anyhow you position that man,
Vyovyote unavyomweka yule mtu, bahati mbaya inamfuata.
bad luck will always separate. We were in a filling station, petrol station to take petrol.
Ukienda kuchukua mafuta pale kituoni,
In those days when petrol was very scarce in Nigeria.
siku zile kulikuwa hamna vituo vya mafuta.
So they opened for me. There was a man behind me.
Wananifungulia, kuna mtu yuko nyuma yangu, naomba nifuate.
I said, follow me. There's a man of God, a man of God coming.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
So as I drove in, I said, follow me.
Nikaingia kwenye kituo, nikasema wewe nifuate.
He followed me. We got to the place.
Tukaenda pale kuweka mafuta,
They filled my tank.
wakanijazia tenki la mafuta.
And the man was just saying, I know myself.
Akasema mimi najijua.
I know.
Mimi najijua tu.
When he get to my turn, they'll say, petrol I finished.
Ikija kwenye zamu yangu watasema mafuta yameisha.
Then the other man behind me said, petrol will not finish.
Na aliyeko nyuma akasema mafuta yataisha.
He said, watch and see.
Akasema wewe ngoja uone.
So they put my tank.
Mimi kweli wakanijazia mafuta kwenye gari, wakanijazia mafuta.
They filled my tank. I drove further so that I can be able to pay.
Nikaenda mbele kidogo ili nilipe.
He drove in.
Yule naye akafuata.
As they started the machine, they put for him.
Walivyowasha mashine wakumwekea mafuta, wakasema
The thing didn't come. So guys, sir, please go to the other, go to the other machine.
nenda upande wa pili. Nenda upande wa pili kule.
This one, the fuel finished.
Hii mafuta yameisha.
The man said, you see, I said it.
Akasema unaona, nilisema ikifika tu zamu yangu vitu vinaishaga.
When it gets to my turn, it's always finished. When the altar of curses is after you, when it gets to your turn, it finishes.
Madhabahu ya laana ikikufuatia, ikifika zamu yako vinaisha.
Bad luck.
Bahati mbaya, unaanza biashara Haifanikiwi.
You start a business, it Can't prosper. Because that altar will not let you prosper.
Hiyo madhabahu haitakuruhusu ufanikiwe.
Tonight, any curse that bring bad luck from that evil altar into your life will be broken in the name of Jesus.
Jioni ya leo, kila laana yenye bahati mbaya kwenye madhabahu za kipepo inakula maisha yako, tutaiharibu kwa jina la Yesu.
Number three, when this altar is working,
Lakini ya tatu, hii madhabahu ikifanya kazi,
you begin to lose lost precious things.
unapoteza vitu vya thamani.
You experience losses.
Unaanza kupoteza.
Sometimes you keep money and the money disappears, or some part of the money.
Wakati mwingine unatunza pesa, hela inapotea, au sehemu ya pesa.
You keep saying, yeah, somebody stole my money.
Unasema kuna mtu kaniibia hela hapa.
Anything that is good, you always end up losing it.
Chochote chema unaishia kukipoteza.
It may be a job, it may be your marriage, it may be a business.
Inaweza ikawa kazi, hata ndoa, hata biashara.
You are always losing things.
Unapoteza vitu vya thamani.
Things that are precious.
Vitu vya thamani.
Things that can change your life.
Vitu vya kubadilisha maisha yako.
You lose them.
Unavipoteza.